Siku ya Idi ikafika.
Watu wakafurahi, watu wakatoka na watoto pia wakatoka kushereheka. Baba yake Ibrahim akatoka akamuuliza Ibrahimu, wewe hutoki pamoja na sisi? Ibrahimu akasema, mimi ni mgonjwa. Watu wakatoka, Ibrahim akabaki nyumbani. Ibrahimu akayaendea masanamu akayaambia, amwongeye, amsikie, hiki hapa chakula na vinywaji, hamli, hamnywi. Masanamu yakatulia kimya. Kwa sababu gani? Kwa sababu hayo masanamu ni mawe tu, hayaongei. Hapa ndipo Ibrahim akakasirika, akachukua shoka, akaanza kuyapiga kwa shoka sanamu. Akaliacha sanamu kubwa, akalibebesha shoka shingoni mwa sanamu hilo. Muda ukaenda, watu wakaanza kurudi na kuingia katika nyumba ya masanamu. Watu wakataka kuyasujudia masanamu kwa kuwa ndio siku ya sikukuu. Bali watu wakashangaa na kushangaa, walikasirika na kusikitika na kuhuzunika. Wakasema, nani amefanya hivi kwa miungu yetu? Wakasema wengine, tumemsikia kijana anaitwa Ibrahimu, alikuwa anawataja wataja kwa ubaya. Wakamuuliza, Ibrahimu, hivi ni wewe uliyefanya haya kwa miungu yetu? Ibrahimu akasema, mimi chio mimi sijafanya hivyo, labda huyu mkubwa wao muulizeni kama anaweza kuongea. Watu walikuwa wanajua kwamba masanamu ni mawe na wala hayaongei, wakakasirika, na kwamba sanamu kubwa haliwezi kwenda wala hata kutikisika, na kwamba sanamu kubwa haliwezi kuvunja masanamu. Wakamwambia Ibrahimu, wewe unajua fika kuwa masanamu hayaongei. Akawaambia, basi kama mnajua hayaongei, kwa nini sasa mnayaabudu hayo masanamu, mnayafanya Mungu wakati hayawezi kuwadhuru wala kuwanufaisha? Kwa nini basi mnaomba masanamu wakati hayaongei wala hayasikii, hayafahamu kitu? Watu wakanyamaza na kutahayari.
Ibrahimu anagundulika kwamba ndiye aliyevunja masanamu na wanakuja kumpa adhabu. Je, ni adhabu gani ambayo watampatia? Tukutane katika muda mwingine.